إنما الأعمال بالنيات.
Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la nidda lahu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa tarakaha ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Ibadallah, yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzil: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadiyu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ndugu zangu katika imani, hutuba yetu ya leo itakuwa na unwan albarakatu wa asbabuha, kwamba baraka na sababu za kupatikana baraka. Ndugu zangu katika imani, kabla ya kuingia katika kutaja sababu, kama ambavyo unwani yetu inaonyesha kwamba kuna vitu viwili, kuna baraka yenyewe, lakini pia kuna sababu za kupatikana hizo baraka. Na wanachuoni wanaelezea, wanaposema baraka wanakusudia kwamba ni alkhairul kathir wa ziada, kwamba ni kheri nyingi na ziada ya kheri hizo, kwa maana ya kwamba neno baraka ni neno ambalo lina maana ya kitu kilichokusanya kheri nyingi na ziada ya kheri hizo. Ndugu zangu katika imani, wengi tumekuwa tukizoea kwamba ngoja tutabaruku katika jambo fulani, au ngoja twende kwa fulani tukapate baraka, au bana kitu hiki hakina baraka. Lakini baraka ni nini? Baraka ni ziada au ni kheri au ni kitu au ni jina lililobeba maana yenye, yani maana ya kheri nyingi. Kwa hiyo ukiona kwamba jambo fulani au mtu anasema ili halina baraka, maana yake halina kheri jambo hilo. Na hata kama itakuwepo kheri, basi hiyo sio kheri ambayo inayokusudiwa. Unaweza ukatizama katika sura ya nje kwamba jambo hili lina kheri, kumbe likawa halina kheri. Kwa ndugu zangu katika imani, anaposema baraka ndiyo ana maana hiyo, katika maana ambazo wamezieleza wanachuoni. Lakini maana ya baraka pamoja na kuiona maana yake, mazungumzo yetu au hutuba yetu ya leo itajikita zaidi katika kutaja zile sababu. Baada ya kuona neno baraka maana yake nini, tuangalie sababu za kupatikana baraka. Na tunapotaja sababu hizi, maana yake ni mtu aziendee mbio aweze kupata baraka, aweze kupata kheri nyingi na za ziada, aweze kupata mafanikio, basi azifate sababu hizi ambazo tutakazozitaja katika muda mfupi katika hutuba yetu hii. Jambo la kwanza kabisa ambalo mtu anatakiwa ili apate baraka, au jambo ambalo akilifanya anapata baraka, anapata khairi nyingi, anapata mafanikio, anasema qira'atul Qur'anil Karim wattiba'uhu, ni kuisoma Qur'ani tukufu, lakini pia kuifuata Qur'ani.
Maana yake ni kwamba ukiingia katika Qur'ani utafahamu au utakuwa unaelewa ya kwamba kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanye na kuna mambo ambayo hutakiwi kuyafanya. Katika mazingira hayo ukiisoma Qur'ani itakuelekeza katika mambo yaliyokuwa ya kheri, na hapo ndipo utaweza kupata kheri na utaweza kupata baraka. Na ile tunaiona katika aya 155 ya Suratul An'am. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ya Suratul An'am aya 155, anasema hadha kitabun anzalnahu mubarakun, anasema na hiki ni kitabu ambacho tumekiteremsha, kitabu kilichobarikiwa. Kwa maana kitabu anachokusudia hapa ni Qur'ani tukufu aliyoteremsha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema kitabu hiki mubarakun, kimebarikiwa, maana yake kina kheri nyingi kitabu hiki. Sasa ukitaka kheri hizo, soma kitabu hiki na ujifunze kitabu hiki, utaweza kupata hizo kheri. Lakini haishi hapo tu, wattabi'uhu, na mkifuata kitabu hicho. Na hii inaonyesha kwamba huwezi kupata baraka zilizomo ndani ya Qur'ani ikiwa utaweza kusoma Qur'ani tu na wala hujui maana yake. Lakini wakati huo huo huwezi ukapata baraka zinazopatikana katika Qur'ani bila kuifahamu maana na kufuata yaliyomo katika mafundisho. Mbali na kuwa ukisoma Qur'ani utapata kheri, utapata kheri, utapata thawabu kwa sababu unasoma Qur'ani, lakini natafuta baraka zilizomo ndani ya Qur'ani huwezi ukazipata kama hukuifahamu maana yake. Lakini hata utakapoifahamu maana yake, kama hukuweza kuifata, huwezi ukapata baraka zilizomo katika Qur'ani. Na hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba ndani ya Qur'ani kuna maamrisho na makatazo. Tukiyafuata maamrisho tutakuwa katika kheri na tutapata baraka, na tukiacha makatazo tutakuwa katika kheri na tutapata baraka. Maana yake kwamba tukiisoma Qur'ani kwa msingi huo tutaweza kupata baraka na kuvuna baraka zilizomo ndani ya Qur'ani. Wattaqu, na muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum turhamun, ili muweze kurehemewa. Fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun, basi fuateni Qur'ani na muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala ili muweze kurehemewa. Ndugu zangu katika imani, sababu ya kwanza katika hutuba yetu ya leo ya kupatisha baraka ni kuisoma Qur'ani. Na hii inatuonyesha maana yake kwamba tujipinde katika kuisoma Qur'ani. Tujifunze Qur'ani kama hatuijui tuweze kujua kuisoma, lakini pia tujifunze maana ya Qur'ani ili tuweze kupata baraka zaidi kwa kufata au kwa kujua maamrisho na kuyafata na kujua makatazo na kuyaacha. Maana yake kama hujui kusoma Qur'ani, baraka hizi zilizomo ndani ya Qur'ani umekosa. Ndugu zangu katika imani, sababu ya pili ya kupata baraka, qira'atu suratul Baqara, ni kusoma suratul Baqara. Suratul Baqara ni sura ambayo ina nafasi yake, ina umuhimu wake. Zimekuja nususi mbalimbali zinazoonyesha faida zinazopatikana katika kusoma suratul Baqara. Zimekuja nususi mbalimbali zinaonyesha ubora wa suratul Baqara. Hapana shaka kwamba Qur'ani nzima ni bora, Qur'ani yote ina fadhila, lakini kuna zile ambazo ameziainisha Mtume sallallahu alaihi wasallama ambazo mbali na ubora na fadhila za jumla, lakini inakuwa na fadhila za peke yake. Chukua zile za peke yake, ongezea na zile za jumla, utaona namna gani ambavyo sura hii ilivyokuwa na umuhimu. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Abu Umama radhiyallahu anhu ambayo ameipokea Imamu Muslim, anaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema, iqra'u suratal Baqara fa inna akhdaha baraka wa tarkaha hasra la tastati'uha albatala. Anaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi hii anasema, iqra'u suratal Baqara, anasema isomeni suratul Baqara. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama isomeni suratul Baqara, lakini akatueleza Baada ya kutuamrisha na kututaka tusome Suratul Baqara, akatueleza kwa nini, ambao ni jawabu la swali ambalo ingewezekana tungejiuliza. Inawezekana kila mtu anajiuliza kwamba Suratul Baqara ina kitu gani hii mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallama atuamrishe kusoma Suratul Baqara. Akasherehesha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa inna akhdhaha baraka wa tarkaha hasra, hakika kuichukua na kuisoma Suratul Baqara kuna nini? Kuna baraka, kwa maana kuna kheri nyingi na ziada ya kheri katika Suratul Baqara. Wa tarkaha hasra, na kuiacha Suratul Baqara ni hasara na ni majuto. Anasema wala tastati'uha albatala, na wala wachawi hawaiwezi Suratul Baqara. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii imepokea Imam Muslim, ambayo Abu Umama radhiallahu anhu anatuelezea jinsi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyozungumzia Suratul Baqara. Na hapa inaonyesha kwamba Suratul Baqara ina fadhila na ubora wa aina yake. Moja ya fadhila ambayo ndio moja ya sababu za baraka au ya hutuba hii, kwa maana ya kwamba ndani ya Suratul Baqara kuna baraka nyingi, kuna kheri nyingi ndani ya Suratul Baqara. Lakini pia kuichukua utapata kheri hizo, kuisoma sura hiyo utapata hizo kheri nyingi. Lakini wakati huo huo ukiiacha, inawezekana mtu akaona sisomi Suratul Baqara, sitaki hizo baraka, lakini anasema watarkaha, na kuiacha Suratul Baqara, usijali, usiisome, hasratun, ni majuto na ni hasara na kuwa ameipata mtu. Unapoambiwa ukiacha jambo fulani kuna hasara, basi kama ulikuwa unaangalia faida tu, unaona hakuna sababu wala sioni haja ya faida hizo, lakini inakuja upande wa pili kwamba kuna hasara. Kwa maana ukiacha kuichukua kwa sababu hauoni kama kuna faida, lakini utakuja kuichukua utakapoona kuwa kuna hasara usipoisoma Suratul Baqara. Lakini akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, wala yastati'uha albatala, na wala hawaiwezi wachawi Suratul Baqara. Maana yake ni kwamba miongoni mwa kinga kubwa za kujikinga na wachawi na watu wabaya na watu waovu ni pamoja na kusoma Suratul Baqara. Mtume sallallahu alaihi wasallama siku zote alikuwa na pupa na hamu ya kufahamisha umma wake na kuelekeza katika mambo ya kheri. Leo hii tumepata au ametuletea Mtume sallallahu alaihi wasallama njia nyepesi, mbali na kuwa utapata thawabu za kila herufi, lakini pia utapata baraka zilizomo katika Suratul Baqara. Lakini tatu, pia utakuwa na hifadhi na kinga na wachawi na watu wabaya na mashayatini. Ndugu zangu katika imani, hii inatupa himma pia tujifunze Suratul Baqara, tuweze kuijua Suratul Baqara ili tujikinge au tupate baraka zilizomo. Leo hii tumeacha miongozo aliyotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallama, tumefata miongozo ambayo ni ya nje. Leo hii utakuta mtu anazindika nyumba yake, anachinja, anafukia kichwa cha mbuzi, anafukia kichwa cha kondoo, anazindika nyumba. Anajikinga na nini? Anajikinga na wachawi, anajikinga na mashayatini, anajikinga na watu wabaya. Hiyo ni shirki. Sasa njoo katika kinga ambayo pia unapata thawabu, ni kinga kwako wewe, lakini pia unapata thawabu na unajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kusoma Suratul Baqara, badala ya kukimbilia ukapewa usome vitu vya ajabu ajabu, utembee na khirizi umelitisha katika shingo yako, utembee sijui na bangili, unaambiwa bangili hili ni kwa ajili ya kinga, unatembea umevaa vitu vya ajabu ajabu, badala ya kuelekea alikoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallama, unaelekea kusikofaa. Huko kusikofaa si tu kwamba hakuwezi kukukinga wewe na mabalaa na mashaitani, hilo hakuna anayeweza zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na hayo bado unaingia katika shirki, umepotea, umekosa vyote viwili, umekosa hifadhi na kinga, lakini wakati huo huo umefika mahala umekosa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kuingia katika shirki, shirki ambayo inakutoa katika Uislamu, shirki ambayo anayefanya kosa hilo hasamehewi na Allah subhanahu wa ta'ala atakapokufa na hiyo shirki, shirki ambayo inabatilisha matendo yake yote. Ndugu zangu katika imani, turudi katika maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama Iqra'u suratal Baqara fa inna akhdhaha baraka wa tarkaha hasra wa la tastati'uha albatala. Someni suratul Baqara, hakika kuisoma suratul Baqara kunapatikana baraka na kuiacha suratul Baqara kunapatikana hasara na majuto, na wala wachawi hawawezi kushindana na suratul Baqara. Manake hii ni kinga ambayo itatusaidia sisi na familia zetu na vizazi vyetu. Kwa hiyo pia tuone umuhimu wa kuisoma suratul Baqara. Ndugu zangu katika imani, pia jambo la tatu ambalo ni katika sababu miongoni mwa sababu za baraka, anasema as-sidqu, wal bayan fil bai'i washara, kwa maana ni kuwa mkweli na kuwa muwazi katika kuuza na kununua, kuwa mkweli na kuwa muwazi katika biashara, katika shughuli zako za kila siku za kuingiza na kutoa, unatakiwa uwe mkweli. Ni sababu ya kupatikana baraka, ni sababu ya kupatikana kheri nyingi katika hizo shughuli zako za kukuingizia kipato, ni sababu ya kukufanya uweze kupata mafanikio makubwa. Na ile analisema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Hakimu ibn Hizam radhiallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, albay'anu bil khiyari ma lam yatafarraqa au qala hatta yatafarraqa. Anasema fa in sadaqa wa bayyana burika fi bay'ihima wa in katama wa kadhaba muhiqati barakatu bai'ihima, muttafaqun alayhi. Anaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi hiyo, anasema albay'anu bil khiyar ma lam yatafarraqa, wenye kufanya biashara au wenye kuuziana, wawili wenye kuuziana wana khiari. Khiari aliyoitaja hapa anakusudia kwa maana ya kwamba wanapokuwa tayari wamekwisha funga mkataba wao wa mauziano, lakini ikawa kabla hajaweza hawajaondoka katika eneo lile walipofanyia na walipofungia mkataba, kila mmoja na khiari ya kuweza kubatilisha mauziano yale. Akaamua bana, mimi nimekaa nimefikiria, nimeona hili halinilipi, au kuna dharura imejitokeza, hii pesa ambayo nitaka kukupa nimeona niipeleke katika mahala pengine. Anayo khiari ya namna hiyo, ma lam yatafarraqa, muda wa kuwa hawajasambaa katika kazi kile. Au qala hatta yatafarraqa, au qala, au akasema mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam hatta yatafarraqa, mpaka watakaposambaa katika sehemu ile. Lakini mahalu shahid anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in sadaqa wa bayyana, ikiwa watakuwa wakweli katika biashara zao na wakawa wazi katika zile biashara wanazozifanya, burika fi bai'ihima, itabarikiwa katika mauziano yale. Maana yake ni kwamba wakawa wawazi wote wawili, mnunuzi akawa ni muwazi, lakini pia muuzaji akawa ni muwazi. Sio inafika mahala muuzaji anataka auze bidhaa yake kwa kutumia nembo au kutumia jina la bidhaa ambayo ni maarufu au bidhaa ambayo inakubalika au bidhaa ambayo watu wakiitizama tu wakisikia labda imetoka sehemu fulani au nchi fulani, basi moja kwa moja wanafanya nini? Wananunua na kukubaliana kuingia katika makubaliano. Lakini anaamua kutumia uongo, anaamua kutokuwa mkweli, anaeleza hali si hali ambayo ni tofauti, ili aweze kumvutia huyu ambaye ni mnunuzi. Lakini pia muuzaji na mnunuzi pia na yeye akawa ni muongo kwamba bwana, inawezekana bidhaa hii mimi napata faida kiasi kidogo sana, nipe tu bana niuzie kwa bei hii na mimi niweze nikapate faida. Sasa ikiwa watakuwa ni wa kweli, kila mmoja akabainisha bana kuuzia bidhaa hii lakini si original, na kuuzia bidhaa hii lakini hii haijatoka sehemu fulani, imetengenezwa hapa hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema burika fi bai'ihima, watabarikiwa au itabarikiwa katika yale mauziano yao ambao wanayafanya watu wawili. Hapa maana yake inaonyesha kwamba ikiwa watakuwa ni wa kweli, Allah subhanahu wa ta'ala atatia baraka katika biashara hiyo walioifanya. Na leo tunakuta asilimia kubwa, utakuta mtu analalamika, nafanya biashara zangu, nafanya shughuli zangu, lakini pesa siioni. Naweza kupata kiasi kikubwa, lakini nashangaa kimeisha katika mazingira gani?
Kwa sababu pesa ile haina baraka. Hakuwa ni mkweli katika biashara yake, lakini pia hakuwa muwazi. Na kinyume chake Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kutilia mkazo akasema, wa in katama wa kadhaba, na ikiwa wataficha ukweli na dosari iliyopo katika bidhaa, lakini pia wakawa ni waongo katika ile biashara zao, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, muhiqati fi bai'ihima, anasema muhiqati barakatu bai'ihima, itaondolewa baraka ya ile biashara yao wanaoifanya. Kwa ndugu zangu katika imani, leo hii tunafanya shughuli, tunapata pesa, tunafanya biashara, lakini utasikia mtu anasema biashara hii pamoja na kuwa nafanya, lakini sioni mafanikio, sioni pesa inaenda wapi. Juzi nimefanya biashara fulani, leo hii pesa imemalizika. Ukiangalia ulichokifanya kwa pesa ambayo uliokuwa nao taslimu, hakuna cha maana ulichokifanya. Unabaki unajiuliza, na mwisho namtafuta shekhe akutizamie, bana, kuna tatizo gani? Mbona hivi? Na huyo ni mtu ambaye angalau ana imani kwenda kufanya utafiti na kumuuliza shekhe kwamba kuna tatizo gani. Lakini mwingine anaenda mbali zaidi mpaka katika shirki, kwamba kila nikifanya biashara zangu naona haziendi au zinaenda lakini pesa sioni, na matokeo yake inafika mahala watu wanaingia katika dhana za chuma ulete. Lakini tizama kwanza umekosea wapi katika biashara ambayo unaoifanya. Tizama wapi umekosea ambayo ni sababu ya pesa yako kukosa baraka. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa sababu za kuleta baraka anasema ni ukweli na uwazi katika kununua na kuuza, au ni ukweli na uwazi katika biashara. Kwa hiyo tukitaka baraka, tukitaka biashara zetu ziwe na baraka, biashara zetu ziwe na kheri, ziwe na mafanikio, turudi katika maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi tahirin wa ashabihi tayyibin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, sababu ya nne katika sababu ambazo zitaleta baraka katika maisha yetu, katika mizunguko yetu ya kila siku, anasema al-aklul jamai, ni mlo wa pamoja, kwa maana watu kula wakiwa pamoja, kwa maana watu wale katika mazingira ambao ni ya pamoja. Na hii maana yake nini? Maana yake ule ulaji wa kila mtu kujihudumia mwenyewe na sahani yake, huu ni kinyume na ule ulaji ambao utaleta baraka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyoipokea Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kulu jami'an wala tafarraqu fa innal barakata ma'al jamaa, rawahu Ibn Majah. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulu jami'an wala tafarraqu, anasema kuleni pamoja na wala msifarikiane. Kwa maana kuleni pamoja, sio huyu anakula kivyake na yule kule anakula kivyake na mwingine anakula kivyake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelekeza na kutoa sababu kwa nini anaelekeza tule pamoja na wala tusifarikiane. Anasema fa innal barakata ma'al jamaa, hakika baraka za chakula zinapatikana pale ambapo watu wanapokula pamoja. Lakini leo mfumo wa Kiislamu na utaratibu wa Kiislamu tumeuondoa na badala yake tumechukua utaratibu wa kimagharibi, utaratibu wa kileo, utaratibu wa kisasa. Vyovyote itakavyokuwa, hakuna usasa, hakuna uleo utakaokuwa na maslahi makubwa kama ambavyo alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na hii pia ni katika namna ambayo ni namna ya uchoyo. Ukashika sahani yako ukakaa nayo pembeni, anatokea mgeni. Hivi nadhani mgeni huyu atakapoingia pale, kila mmoja akashika sahani yake, ataenda kukaa kwenye sahani ya nani? Hawezi kukaa katika sahani ya mtu, na kama atakaa basi itabidi labda aitwe, bana njoo tukae hapa. Lakini anapokuta watu mpo raundi, mpo katika sinia moja, anafika anakaa na wala hawezi kupata kigugumizi. Lakini leo tumeacha Uislamu, tumeenda katika fikra za kimagharibi, Tumeenda katika fikra za maadui wa Uislamu, na tumekuwa tukipigwa vita vya kifikra ambavyo ndivyo hivi pia vya watu kula wametengana. Baraka inatoka wapi? Na chakula cha mmoja kitawatosha vipi wawili? Chakula cha wawili kitawatosha vipi wanne? Wakati kila mmoja akashika sahani lake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelekeza na kusema pia chakula cha mtu mmoja kinawatosha watu wawili, cha watu wawili kinawatosha watu wanne, cha watu wanne kinawatosha watu wanane. Lakini hili ni pamoja ni baada ya kuwa watu watakula pamoja na baraka zilizopo katika kula pamoja, ndipo itafika mahala hicho chakula kitawatosha watu ambao wameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, turudi katika Uislamu, turudi katika maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, turudi katika Uislamu, tuachane na fikra kwamba kila mtu ana ulaji wake, kwamba inawezekana huyu anakula hivi anakula vile, lakini hivyo anavyokula vibaya unavyohisi ndio nafasi pia ya kuweza kumfundisha namna gani anavyotakiwa ale, namna gani anavyotakiwa achunge adabu za kula. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alilibaini hilo, alibaini tatizo la ulaji usiokuwa sahihi, la ulaji usiokuwa na adabu, baada ya kukaa pamoja na kula pamoja, alipomwambia Umar ibn Abi Salama radhiallahu anhuma, Umar ibn Abi Salama alipokuwa anaelezea kwamba mikono yake anapokuwa anakula inavutangatanga katika sahani, mara kaenda huku kaenda huku kaenda kule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa maelekezo, akamwambia ya ghulam samillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik. Hadithi ambayo ni mashuhuri mpaka watoto wetu wa chekechea wanajua hadithi hii. Anawaambia, ewe kijana, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala, sema bismillah, na ule kwa mkono wako wa kulia, na ule chakula kilicho mbele yako kinachokuelekea. Sasa haya angeyajua vipi Mtume sallallahu alaihi wasallama kama Umar ibn Abi Salama radhiallahu anhuma angechukua sahani yake akaenda kubana kona kule, na Mtume akakaa kona kule, angeweza kuyajua vipi haya? Angeweza kujua vipi dosari alizokuwa nazo Umar ibn Abi Salama na kuweza kumkosoa? Na hili ndio leo ambayo limefika mahala watu hatujui namna ya kula, hatujui namna watoto wetu wanavyokula, na wala hatuna habari. Maadamu chakula kimetengwa kwenye hotipoti pale, sahani zimetengwa, kila mtu anachukua sahani yake, anaenda na kunja nne pale kwenye sofa, huyu mwingine kaenda kajikunja kule nyuma. Wapi zitapatikana baraka? Kulu jami'an wala tafarraqu fa innal barakata ma'al jamaa. Anasema kuleni pamoja na wala msitengane, hakika baraka zinapatikana katika jamaa, kwa maana watu wanapokula pamoja. Ndugu zangu katika imani, jambo la mwisho na jambo la tano ambalo sio mwisho kwamba yameisha, lakini kwa mujibu wa yale tuliyopenda kufikishiana katika hutuba hii, anasema ikhtiyaru waqti al-bukur, anasema ikhtiyaru waqti al-bukuri, waqti al-bukuri fil amal. Anasema ni kuchagua wakati ambao ni wa mapema sana, wakati wa kufanya kazi. Kwa maana angalia kama kuna amali yoyote unayotakiwa kuifanya, basi uifanye wakati ambao ni munasibu, ule wakati ambao ndio inaanza amali ile uifanye. Na kama ni katika shughuli, kama ni katika sehemu ya kazi, uingie mapema, ufike katika muda ambao ni wa mapema unaotakiwa. Na kama ni amali pia kukupatia thawabu, uifanye katika ule mwanzo wake. Kama ni swala, uiswali katika wakati wake wa mwanzo. Kama ni swalatul jamaa, uiwahi rakaa ya kwanza, lakini pia uwahi takbiratul ihram. Na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza katika hadithi ya Sahlul Ghamid radhiallahu anhu, anaelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa njia ya dua, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, rawahu Ahmad wa ashabu sunani. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ee Mwenyezi Mungu, barik li ummati fi bukuriha, wabubariki umma wangu, upe baraka umma wangu katika ule mwanzo wa amali, katika ule mwanzo wa jambo. Ubariki umma wangu unapofanya jambo, katika lile jambo ambalo inakuwa ndio mwanzo wake. Sio mtu nafika mahala Hata katika swala, mtu anakuja kuswali salatul asri, zimebaki labda dakika 20 kuingia salatul magharibi. Mwingine anakuja kuswali salati dhuhuri, inakaribia dakika 1 au dakika 5 kuingia wakati wa salatul asri. Hii swala haina baraka, amali hii inakuwa haina baraka kwa sababu haikuswaliwa katika muda wa mwanzo ambao unaotakiwa. Ndugu zangu katika imani, tushike hizi sababu 5 ambazo ni miongoni mwa sababu za kuweza kumpatisha mtu baraka. Sababu ya kwanza ni kusoma Qur'ani na kuifuata. Sababu ya pili ni kusoma Suratul Baqara, na sababu ya tatu ni kuwa muwazi na mkweli katika biashara, na sababu ya nne ni kula chakula kwa pamoja, na sababu ya tano ni kufanya amali katika ule mwanzo wake wa mapema. Ndugu zangu katika imani, tuyachukue haya, tutafute baraka, tuyafanye haya, na tukiyafanya tunapata thawabu, lakini wakati huo tunapata baraka katika shughuli zetu, katika mambo yetu ya kila siku. Malalamiko ya ajabu ajabu yatakuwa tena hayapo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati al-kiram. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Alhamdulillah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
فمن كانت إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة.
Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.